Kwa majina naitwa Geoffrey Tengeneza, ni mkuu wa kitengo cha mawasiliano na msemaji wa Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa NIDA. Pengine nitumie fursa hii tunaposhiriki katika maonyesho haya ya kitaifa ya Nane Nane hapa mkoani Dodoma katika viwanja vya Nzuguni, kuelezea mikakati na maboresho mbalimbali ambayo sisi kama Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa NIDA tumejipanga katika kuendelea kutoa huduma bora kwa wananchi. Moja ya maboresho ambayo tumejipanga kuyafanya ni pamoja na kugatua uchapishaji wa vitambulisho ama uzalishaji wa vitambulisho vya taifa. Tumekuwa tukizalisha na kuchapisha vitambulisho vya taifa katika eneo moja, kwa maana ya central, imekuwa centralized mahali fulani ambapo ndipo tunachapisha vitambulisho vya taifa vyote ambavyo vinagawiwa kwa wananchi vinazalishwa mahali hapo. Lakini katika kuboresha zaidi huduma zetu, tuna maono na tuna mpango katika siku zijazo kuweza ku decentralize, kugatua uchapishaji wa vitambulisho vya taifa kutoka sehemu moja ambayo tunaifanya hivi sasa kupeleka katika ngazi ya mikoa. Ni matarajio yetu taratibu kwa kadri ambavyo tutakuwa tukiendelea, uchapishaji wa vitambulisho uweze kuwa unafanyika katika ngazi za mikoa na hata katika ngazi za wilaya. Kwenye ofisi zetu za usajili ambako tumeenea kote nchini, basi wawe na uwezo wa kuzalisha pale pale vitambulisho vya taifa kwa wananchi ambao tunawasajili na ambao tayari wamekwisha kupata namba za utambulisho na kupata sifa zote za kupata vitambulisho vyao, kwamba badala sasa ya kuchapishwa mahali fulani huku na vikasambazwa kupelekwa katika maeneo ya wilayani, sasa watakuwa wanachapisha pale pale katika ofisi za wilaya ama katika ngazi za mkoa, kwa kuanzia pale ambapo tutakapoona kwamba inafaa, lakini lengo tufike katika ofisi zote za wilaya wawe wanachapisha kule kule. Hii maana yake nini? Hii maana yake ni kuharakisha huduma ya watu kupata vitambulisho hivi, kwamba ukishasajiliwa maombi yako yakishakuwa process yamerudi, hayana shida yote, kitambulisho chako kinachapishwa hapo hapo kwenye ofisi ya wilaya. Kwa hiyo usambazaji unakuwa ni wa haraka zaidi na wananchi wa kuvipata unakuwa ni wa haraka zaidi kuliko pengine hata ilivyo hivi sasa. Maboresho mengine ambayo tunafikiria kuyafanya na yapo katika maono yetu katika siku zinazokuja za mbeleni, kujenga kiwanda cha kuzalisha kadi ghafi. Kwa hiyo hayo ndio maono ambayo tunayo kwamba tujenge kiwanda chetu cha kuzalisha kadi ghafi. Kwa sasa kadi ghafi tunaziagiza kutoka nje ya nchi. Tunaziagiza kutoka nje ya nchi kupitia mzabuni au mkandarasi maalum ambaye anatuletea na kisha tunazichapa na hivyo vitambulisho vinapelekwa kwa wananchi. Lakini sasa lengo letu ni kwamba siku zijazo tuwe na kiwanda chetu hapa hapa nchini cha kuweza kuzalisha hizo kadi ghafi. Hii itasaidia sana katika kupunguza gharama kwa serikali, itasaidia sana katika kurahisisha zoezi zima la upatikanaji wa haraka hivi vitambulisho na kuweza hizi kadi ghafi na kuweza kuzalisha vitambulisho kwa ajili ya wananchi. Tunashukuru kwamba tayari tumekwisha pata eneo ambalo ndipo tutakapojenga hicho kiwanda, na sasa hivi feasibility study ndio ambayo inaendelea, na baadaye kila kitu kishakaa sawa kama nilivyosema, basi tutajenga kiwanda cha kuzalisha kadi ghafi hapa hapa nchini badala ya kuwa tunaagiza kutoka nje ya nchi. Eneo jingine ambalo ni maboresho tunayoendelea kuyafanya, na hii itakuwa katika mwaka huu wa fedha. Katika mwaka huu wa fedha tunakwenda kujenga ofisi za NIDA 31 wilayani. Itakumbukwa kwamba na mnafahamu waandishi wa habari kwamba NIDA tuna ofisi za wilaya kote nchini, katika ofisi za wilaya 150 na tunazo nyingine tatu za ziada katika maeneo ambayo yana watu wengi, katika mfano halmashauri nyingine. Kwa hiyo tuna jumla ya ofisi 153. Lakini baadhi ya ofisi hizi tunapanga katika nyumba za serikali, ofisi za wakuu wa wilaya, ofisi za wakurugenzi, halmashauri na kadhalika. Lakini sasa dhamira yetu katika mwaka huu wa fedha tayari tumejipanga kujenga ofisi 31. Tunazo nyingine ambazo tulikishajenga, lakini sasa tunakwenda kujenga ofisi nyingine 31 katika wilaya mbalimbali za wilaya. Kwa hiyo lengo na dhamira ni ile ile ya kujitegemea sisi wenyewe, lakini kuendelea kufikisha huduma zaidi kwa wananchi. Na zaidi ya hilo, katika mwaka huu wa fedha, licha ya hizo ofisi 31 tunazotarajiwa kwenda kuzijenga, lakini vile vile tutajenga makao makuu ya Mamlaka kwa maana ya NIDA hapa mkoani Dodoma. Tayari tukushapata kiwanja na wenzetu wataalamu watakaotujengea tayari wamekushafika kulitazama lile eneo. Kwa hiyo tunajipanga sasa mwaka huu wa fedha kujenga makao makuu yetu hapa jijini Dodoma. Mwisho, pamoja na hayo yote, tutajenga ghala kubwa sana la kuhifadhi vifaa vya TEHAMA katika mwaka huu wa fedha kadhalika. Kwa hiyo tutajenga vile vile, mbali ya hizo ofisi 31, mbali ya kujenga makao makuu yetu hapa Dodoma, lakini pia tutajenga ghala kubwa kabisa la kuhifadhi vifaa vya TEHAMA. Tunajua mamlaka inaendeshwa kidijitali, inaendeshwa kwa kutumia zaidi mifumo ya TEHAMA. Kwa hiyo tuna vifaa vingi tu ambavyo kimsingi vinahitajika na vinatumika katika matumizi hayo ya TEHAMA na kutoa huduma zetu kwa wananchi. Kwa hiyo tutakuwa na ghala ambalo tunakwenda kulijenga kwa ajili ya kuweza kuhifadhi vifaa hivyo vya TEHAMA, na hiyo itasaidia katika kuendelea kutoa huduma zetu kwa haraka na kwa wepesi zaidi na kwa kidijitali zaidi kwa kadri inavyowezekana, lengo ikiwa ni kuwahudumia wananchi kwa wakati, kwa ubora ulio mzuri kabisa. Lakini vile vile nitumie fursa hii kuwafahamisha wananchi kwamba licha ya Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa kuwa katika maonyesho haya ya kitaifa na kimataifa hapa Dodoma viwanja vya Nzuguni, lakini vile vile tunashiriki katika maonyesho ya kanda ya nyanda za juu kusini kule mkoani Mbeya. Kwa hiyo nitoe rai kwa wananchi katika maeneo hayo waweze kutembelea banda letu na kupata huduma katika viwanja vya John Mwakangale kule mjini Mbeya. Lakini kana kwamba haitoshi, tunashiriki vile vile Zanzibar. Tunafahamu kwamba NIDA ni taasisi ya muungano. Tuko Tanzania bara na tuko Tanzania visiwani kwa maana ya Zanzibar. Kwa hiyo kule kadhalika NIDA tunashiriki katika maonyesho ya Nane Nane ambayo yanaendelea kule Zanzibar. Kwa hiyo wananchi wafike kule kwa ajili ya kupata huduma zetu, ikiwa ni pamoja na kufahamu namba zao za utambulisho kwa wale ambao pengine hawafahamu, kufahamu kitambulisho chako kiko wapi, lakini vile vile kupata maelezo ya namna ya kujaza fomu kwa uzuri, kwa usahihi, viambata gani ambavyo vinahitajika na huduma nyinginezo kadha wa kadha ambazo tunaendelea kuzitoa katika viwanja hivyo. Kwa hiyo wananchi wajitokeze vile vile Zanzibar kuweza kutembelea katika banda letu la NIDA katika maonyesho ya Nane Nane ambayo yanaendelea kule Zanzibar. Lakini mwisho kabisa, si kwa umuhimu, lakini nitoe rai kwa wananchi. Nimekuwa nikizungumza sana hii mara kwa mara, nirudie tena kutoa rai kwa wananchi. Tafadhali wajitokeze kwenda kuchukua vitambulisho vyao. Tuna vitambulisho vingi sana ambavyo viko kwenye ofisi za watendaji wa kata, vijiji, mitaa, vitongoji na shehia kule Zanzibar, havijachukuliwa na wenyewe. Kwa hiyo tunaomba wananchi wajitokeze kwenda kuchukua vitambulisho vyao. Wapo vile vile ambao wanauliza mara kwa mara kwamba kwa wale ambao tayari wanavyo kwamba vitambulisho vinaonyesha vina tarehe ya kukoma na nini na nini, vimeandikwa tarehe pale ya kukoma. Kwa hiyo je, ndio vibaya amini havitumiki tena baada ya kufikia hiyo tarehe na nini? Tulishatangaza hii muda mrefu sana. Na Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani alieleza hii katika press conference mwezi wa pili mwaka 2023 kwamba serikali kupitia government notice ya namba 96 ya mwaka 2023 katika gazeti la serikali wametoa tangazo la kuondoa ukomo wa vitambulisho wa matumizi ya vitambulisho vya taifa. Kwa hiyo hakutakuwa na ukomo, hata kitambulisho chako kikiwa kinaonyesha tarehe pale, ile imekwisha ondolewa. Chukulia tu kama ni pambo, utapata huduma kama kawaida, hakuna ukomo tena. Na mwisho kabisa niwaombe ndugu zangu wanafunzi, tujitokeze kujisajili pale tunapokuwa tumekushafikisha umri wa miaka 18. Na si wanafunzi tu specific, lakini vijana wote kwa ujumla. Vijana wamekuwa wakijisahau sana. Amefikisha umri wa miaka 18 na anapaswa kwenda kujisajili, lakini amekaa tu ametulia nyumbani, hana shida yoyote. Sasa inapotokea shida ama tukio ambalo linamwezesha awe na kitambulisho ama namba ya utambulisho wa NIDA, ndipo wote sasa wanakurupuka kwa pamoja, wote wanakwenda kwenye ofisi zetu. Kwa mfano, natakiwa kujiunga na Jeshi la Kujenga Taifa, kuna ajira zimetoka TRA, Kuna nafasi zimetoka katika eneo jingine lolote, ama TCRA wametoa tangazo la kusitisha na kufunga namba za simu kwa sababu hujasajili, na huwezi kusajili bila kuwa na namba ya utambulisho ya NIDA ama kitambulisho cha NIDA. Sasa hapo ndipo watu wote na vijana wote watakurupuka kwa wakati mmoja, kwa sababu kuna huyo uhitaji wa ajira, kwenda jeshini na kadhalika, pengine kupata mikopo, watakwenda kujazana kwenye ofisi za NIDA. Matokeo yake kunaonekana kuna foleni kubwa sana. Tulikwisha eleza na tuendelee kuwaomba, ukifikisha miaka 18 na wewe ni Mtanzania tayari una sifa, jitokeze, anza usajili. Usisubiri mpaka nafasi za jeshi zitangazwe, usisubiri mpaka uende chuoni kwa ajili ya mikopo, usisubiri mpaka TRA watoe nafasi za kazi ama maeneo mengine yote au matukio. Jisajili mapema ili uweze kupata kitambulisho chako mapema. Kwa hiyo hiyo ndio rai ambayo tungeweza kuitoa. Lakini pili, tulikwisha waeleza wananchi kwamba tarehe 21 Disemba mwaka 2022, nirudie kusema saa 4 na dakika 16 sekunde ya 27 tulizindua usajili kupitia mtandaoni, online registration. Hii ilikuwa ni alternative nyingine nzuri kwa wananchi kuweza kujisajili kwa kutumia mtandao badala ya kwenda kwenye ofisi za NIDA, kwa maana ya kutumia ile traditional registration. Unakwenda ofisi za NIDA, unapanga foleni, unachukua fomu ile. Sasa why uende upate shida hiyo kwenye foleni na mambo kama hayo? Tukasema hapana, ni taasisi ambayo tunakwenda kidijitali na dunia nzima sasa hivi inakwenda kidijitali. Kwa hiyo tukasema ni vizuri tuje na mfumo utakaowezesha na kuwarahisishia wananchi kujisajili mahali popote alipo duniani, awe nchini awe nje ya nchi, ye mwenyewe tu unaingia kwenye mtandao wetu www.nida.go.tz. Baada ya hapo utafunguka, utakwenda kwenye usajili. Kwa hiyo kuna eneo utakwenda pale, utaingia kwenye kufanya usajili. No, sorry, sio W, ni e-online, sorry, ni eonline.nida.go.tz. Hiyo ndio address unaiandika pale kwenye mtandao eonline.nida.go.tz. Baada ya pale utafunguka ukurasa wa usajili. Ukishafunguka pale unafuata yale maelekezo taratibu na unajaza mwenyewe taratibu bila pressure yoyote. Ukiweka viambata vyako unafanya asilimia 75. 25 ndio utakwenda kuikamilisha kwenye ofisi za NIDA za wilaya, ambapo ni kupiga picha, kuchukuliwa alama za vidole na kuonana na maafisa wa uhamiaji, unakuwa umekushakamilisha. Kwa hiyo hiyo ni fursa nyingine ambayo itaondoa changamoto ya foleni ambayo imekuwa wakati fulani ikionekana. Kwa hiyo tunajisajili wenyewe kupitia kwenye online badala ya kwenda kutengeneza foleni kwenye ofisi zetu, basi tunawarahisishia kwa kufanya hivyo. Kwa hiyo tuitumie. Na uzuri wa bahati, Watanzania wengi wanajua wana simu janja, smartphone ambazo zinakuwezesha kupata mtandao. Kwa hiyo ukiwa na smartphone, ukiwa na tablets, ukiwa na kompyuta mpakato kwa maana laptop au desktop, una uwezo wa kuingia kwenye mtandao na ukafanya usajili huo ambao nimeuzungumza kupitia address ya eonline.nida.go.tz. Kwa hiyo tutumie platform hiyo kujisajili kwa utaratibu ambao ni mzuri bila shida yoyote. Nawashukuruni sana.